Klabu ya soka ya Yanga inazidi kubomolewa. Mchezaji mwingine tena ametajwa kuondoka ndani ya klabu ya Yanga. Ni nani na ameelekea wapi? Karibu sana na uingie kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wanazipata taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Wamesubscribe, basi na wewe subscribe ili uweze kuongezeka kwenye orodha hiyo, na wewe utakuwa unafikiwa nazo popote pale ambapo utakwepo. Uchaguzi ni wa kwako, kifaa gani uweze kukitumia kuweza kutazama taarifa hizi ama kuweza kufuatilia taarifa hizi anywhere anytime. Na mimi nimeshakupa tiketi ya kuweza kuzipata taarifa hizo, kwa hiyo usijiulize kwamba ni namna gani ambavyo unaweza kuzipata. Nimeshakuonyesha namna ya kuweza kuzipata, lakini pia mshirikishe na ndugu jamaa pamoja na rafiki, na umwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kuzipata taarifa hizi. Haya, leo tena kama kawaida, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, kutokea hapa Voice Kitaa TV. Bwana, dirisha la usajili bado linaendelea na klabu ya soka ya Yanga bado inaendelea kufanya usajili kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi ama kwa ajili ya kuweza kuongeza wachezaji ambao watatumikia kikosi hicho kwenye michuano mbalimbali ama kwenye mashindano mbalimbali ambayo klabu hiyo ya soka itakuwa ina shiriki. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba mchezaji mwingine ameondoka tena ndani ya klabu ya soka ya Yanga baada ya Ibrahimu Ajibu kutimkia Simba, lakini pia taarifa ambazo zipo, Gadiel Michael pia ameelekea klabu ya soka ya Simba. Ametajwa mchezaji mwingine ambaye ameachwa na klabu ya Yanga, Pius Buswita, ambaye ametajwa kwamba ni kati ya mchezaji pia ambaye ameondoka ndani ya klabu ya Yanga ama kwenye kikosi cha Yanga. Mchezaji huyo ambaye ni kiungo mkabaji kwa asili, lakini pia kiungo mchezeshaji ambaye alikuwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga amepigwa chini kwa taarifa ambazo zipo kwa sasa, na amewekwa kwenye rada na timu ya Kagera Sugar pamoja na Polisi Tanzania. Kagera Sugar chini ya kocha Mecky Maxime kwa sasa inaendelea kuweza kujihusisha upya, ambapo inasukwa upya kikosi ambacho kinaendelea kufanya usajili ama kuongeza wachezaji ambao watatia nguvu ndani ya kikosi hicho. Tayari imeanza kazi ya kuweza kusajili mashine kali kwa msimu ujao, ikiwa ni pamoja na Pius Buswita ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Kagera Sugar kwa mkataba ama kwa kandarasi ambayo atawekewa. Lakini habari ambazo zipo zimeeleza kuwa tayari sasa wameanza mazungumzo na Buswita na yuko tayari kuweza kusaini mkataba, na sasa hivi kinachosubiriwa ni yeye kuweza kumwaga wino ndani ya klabu ya soka ya Kagera. Kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime anasema kuwa bado mipango inaendelea, hivyo mambo yakiwa sawa kila kitu kitakuwa hadharani. Kwa hiyo Pius Buswita, mchezaji mwingine pia anaondoka ndani ya kikosi cha Yanga baada ya Ibrahim Ajibu Gadiel Michael kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Ametajwa mchezaji mwingine ambaye nimekutajia hapa ambaye anahusishwa kujiunga na Kagera Sugar. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba Yanga imeachana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo ndani ya kikosi chake kwa msimu uliopita, na hii inaonyesha kabisa kwamba usajili ambao wameufanya Yanga ni usajili ambao utakuwa umekamilika kila idara, hivyo hawatakuwa na pengo ama kuyumbayumba kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita. Baadhi ya wachezaji walikuwa ni wachache kwenye nafasi, kwa mfano nafasi ya beki ama kwenye nafasi ya viungo. Kwa hiyo msimu huu wamejiimarisha zaidi na kuweza kufanya usajili wa nguvu zaidi, hivyo wana kiburi na kila sababu ya kumwacha Pius Buswita kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Nafahamu utakuwa na maoni juu ya hili, usisite, wewe andike na mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo nitakuwa nimeweza kupata time ama kupata wakati wa kuweza kuyapitia maoni yako. Wewe ndo mtu muhimu sana ambaye unatufuatilia na bado umezidi kutuamini kupitia hapa Voice Kitaa TV. Sasa wacha nikwambie, ili uweze kuzipata taarifa hizi kiurahisi, ungana na wengine ambao tayari wapo kwenye orodha, wamesubscribe na wanaendelea kuzipata taarifa hizi, na wewe utakuwa miongoni mwao ukishafanya hivyo kwa maana ya kusubscribe. Lakini pia mkaribishe na rafiki yako, ndugu yako, mwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. For now, mimi natia nukta. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Realboyeva. Kurasa yangu ya Instagram pamoja na Twitter natumia Realboyeva, REALBOYEVA Eva. Tukutane pale.